Mwingine mrefu kama Walid Alhadi, kabla hajafika unamuona, lakini mwingine mfupi, toleo la mwisho kabisa, mpaka aje hapa, ala, upo. Kuna mtu mpaka uwe naye, upo ndugu yangu, nipo. Toa tofauti tofauti, mwingine mweupe, mwingine mwekundu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashughulishwi na miili yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anashughulishwa na nyoyo zetu. Ndio hiki nataka kukizungumza leo. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, yabna adama ja'altani ahwana an-nadhirina ilaika. Vipi wewe, mbona unanifanya mimi ndio wa mwisho katika wenye kukutizama? Unawapa kipaumbele wengine wenye kutizama nyuso zao, uso wako. Mimi siutizami uso wako. Ja'altani ahwana an-nadhirina ilaika, unanifanya mimi ni wa mwisho katika wenye kukutizama. Nitangulize mimi. Maana yake nini? Tanguliza nafsi yako ambayo mimi naitizama kuliko kutanguliza uso wako unaotizamwa na mtu asiokunufaisha. Kwa hiyo tukiamka asubuhi tutangulize nini? Nafsi zetu, kisha ndio tutangulize nyuso zetu na miili yetu, ili tusimfanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahwanu nadhirin, mtu ambaye kwamba au yeye ndio wa mwisho katika kutizama sisi. Mwenyezi Mungu atujalie hapa. Ndio watu wa tarika, mimi nimeathirika na tarika, wakasema idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu, idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu, zitakapokuwa nafsi ni tukufu, nafsi za watu zimepewa kipaumbele, nafsi ni kubwa, kwa vyovyote miili ya binadamu itapata tabu. Miili yao wale wenyewe tukiwataja auliyaullah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wao waliziogopea zaidi nafsi zao kuliko kuogopea miili yao. Ndio maana uliona hawajali wanavaa nini, hawajali wanakula nini, hawajali wanalala wapi, wana kipando gani, wana mke wa aina gani kabisa. Wao walijali nafsi zao. Ndio utamkuta mtu kuanzia asubuhi mpaka kesho, kesho kutwa kazidi kanzu zake tatu, mwaka mzima anavaa kanzu tatu tu au mbili. Lakini mimi na wewe wenye kuangalia miili na tukaziacha nafsi nyuma, mimi kunipiga hesabu kuniuliza nina kanzu ngapi sijui hata ngapi, lakini zinafika 300. Zote za nini? Kanzu 300 Sheikh Juma, zote za nini Sheikh wangu? Leo blue, kesho nyekundu, kesho njano, kesho nini? Kofia unabadilisha leo ya Kenya, ya Komoro, ya Unguja. Basi siku hizi mpaka tasbihi, mtu ana tasbihi 9. Hii inawakawaka, nyingine fupi fupi kidogo. Hii yote kuangalia miili tu. Wenzetu hawakuangalia nguo, hawakuangalia tasbihi, hawakuangalia nini. Hata kule kula kwenyewe kunakotushughulisha sisi, hao ilikuwa mtu anakula kwa hamu. Kama na hamu ya kula leo. Yaani anajifungia ndani, amemisi kula. Sio ndio anashobokea huko huko kula. Lazima ale asubuhi, mchana, jioni. Na hapa katikati achombeze chombeze, karanga katafuna, ubuyu kamung'unya, askirimu kafyonza, juisi. Yaani utamkuta mtu vurugu nini miili yake. Na ana kila kitu. Anakula pilau. Leo nakwambia, vipi Ijumaa leo? Leo siku ya biriani leo Ijumaa. Nani kakwambia Ijumaa siku ya biriani bwana? Ijumaa ni siku ya salatu ala nabii. Tumsalie Mtume Muhammad.